Cha fedha katika kuwekeza vijana hasa kielimu mpaka hivi sasa tangu umeanza?
Kwa haraka haraka siwezi kujua ni kiasi gani cha fedha, lakini ni fedha nyingi kwa maskini kama mimi ambaye nimetokea katika family ya kimaskini, lakini pia kikubwa ni muda. Natumia muda sana wa kufikiri namna gani naweza kusaidia ndugu zangu, na hili lote limekuja baada ya mimi ile torturing ambayo wanaipata wao sasa hivi ndio ilonikumba mimi. Nimesaidiwa tu na mzee mmoja wa Kiarabu pale Dar es Salaam mpaka kufikia hapa leo, lakini kama sivyo ingekuwa mimi leo napanda minazi Gando, ingawa Mwenyezi Mungu sijui ingeleta kudra gani nyingine, kwa sababu mipango yote ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana nahisi kwamba nina kila sababu ya kuwashawishi wenzangu kuwasaidia wenzangu, lakini pia hata mimi kuwasaidia vijana.
Tuzo tunaiona mezani na umeichukua na umeileta Zanzibar. Sasa Wazanzibari watarajie nini sasa kutoka kwako, licha ya kwamba umesema kwamba una mpango sasa wa kufanya Zanzibar nzima ili kuona vijana wanapata mwamko katika swala la elimu?
Wazanzibari wategemee makubwa, kwa sababu sasa hivi tunachokwenda kukifanya, na mpaka sasa hivi naingia hapa studio, nilikuwa nawasiliana na asasi nyingi, hata Kenya wamenitumia email wakati naingia hapa. Kuna asasi inaitwa Soed Kenya, kuna asasi inaitwa Digital Pipeline Kenya, lakini hata hapa Zanzibar kuna asasi moja ambayo imejikita na masuala ya elimu pia, ambayo imeshaomba tu connect pamoja ili kuweza kuangalia kupeleka ile gurudumu mbele zaidi. Kwa hiyo kama itakuwa kwa mwaka ilikuwa tunasomesha wanafunzi 10, basi wategemee pengine mpaka 2021 tunaweza tukafika hata wanafunzi 1000. Kwa hiyo tunaomba tu msaada kwa wenye fikra kwa kupitia mitandao, watu watupe fikra. Kuna kama rafiki zangu, kuna mmoja anaitwa Ahmed amenitumia mpango mzuri tu katika Facebook, baadaye kutukana, anakwambia hapo umekosea, hapa fanya hivi, hapa fanya. Unakuta kwamba ile cooperation yao inaleta tija kubwa sana na inakutia hamasa kuweza kufikia mbali zaidi. Kwa hiyo ningewaomba watazamaji, hata kama kuna mtu sasa hivi ana hamu ya kunifikia ili ajoin nami, namkaribisha ili tuweze kupambana kwa pamoja na tufikie lengo, na inshallah Mwenyezi Mungu ataleta positive products very soon.
Unasema unamkaribisha, lakini mtazamaji ambaye anaangalia sasa anaweza akawa na shauku, atakupata kwa njia gani?
Njia ziko nyingi. Simu zangu zinapatikana kwenye Facebook, nani yangu inaitwa Salim Al-Hariri. Zamani ndio jina langu la matani kwa mitaani. Salim Al-Hariri Facebook yangu, lakini pia mimi napatikana, nadhani ukija mjini hapa ukiulizia Salwa Gando au Gando, kama kuna mtu yote anamfahamu anaweza akapata contact zangu. Lakini pia hata hapa studio, kwa sababu na contact zangu, mtu anaweza akaja Zanzibar Cable akapata contact zangu, lakini pia anaweza kutembelea YouTube katika Millard Ayo akaangalia kuna nani clip pale imeandikwa Mtanzania aliyewahi kuweka rehani gari lake kwa ajili ya kumsaidia mwanafunzi ni mimi. Kwa hiyo.